Wengi walimfahamu kama Sergent Peter Njiiru Macharia, baba ya watoto wawili, na kumtaja kama mtu mtulivu aliyekuwa hana ugomvi na mtu yeyote.
Hata hatumalizi mwezi tunasikia mtu amepigwa hapa kambi. Tukikaa kaa tunasikia mtu amepigwa hapa kambi, na ati tuko na askari. Hata askari hawa hawatusaidii.
Mara ya mwisho alipoonekana akiwa hai ni pale aliondoka nyumbani kwake mwendo wa saa 12 za jioni hapo jana akiwa amevalia kabuti lake. Na hii leo asubuhi mkewe alitakiwa kuthibitisha mwili uliokuwa mita 150 kutoka bomani mwake kama ulikuwa ni wa mumewe. Peter Njiiru alifika kwenye baa hii na kunywa chupa 5 za pombe na kuondoka akiwa pekee mwendo wa saa 5 za usiku, huku akiacha deni la pombe aliyokunywa, na huu ukawa ni mwisho wake wa yeye kuonekana akiwa hai.
Alikuwa mzima lakini alikuwa mlevi, na akikuja hapa pia alikuwa mlevi.
Eneo la Nyathuna linafahamika kwa wengi maeneo ya burudani, huku baa kadhaa zikifanya biashara yake kwa muda wa saa 24 kila siku.
Zaidi ya shida ni kukosa usalama. You cannot walk night. Huwezi kufanya chochote kwa ajili ya hiyo pombe.
Hapa ndio Sodom. Ni kweli, hapa ndio Sodom, na iwezi watoto wetu wakaisha hapa tukiwaangalia.
Kuna madai kwamba kulikuwepo na matone ya damu katika eneo alilokuwa akinywa pombe yake mara ya mwisho na kudaiwa kuoshwa ili kuficha uchunguzi wa kubaini chanzo cha kifo hicho. Zipora Karani, KTN Leo.